Naam, tusonge mbele mtazamaji. Viongozi wa kidini na washauri wametoa changamoto kwa wanaume kutoka eneo la Mlima Kenya kusimama na kuchukua jukumu lao kikamilifu katika kuwashauri vijana wanaowalaumu kwa kutelekeza majukumu yao katika jamii. Viongozi hao wakiongozwa na Askofu John Mwangi wanasema kwamba vijana hawana mifano mizuri, kwani wanaume wengi wamekuwa wakikwepa kuwaongoza huku wengine wakizama kabisa katika ulevi. Akizungumza wakati wa hafla ya baada ya tohara katika shule ya Tenri huko Embu, Askofu Mwangi wa kanisa la Seed of Hope anasema kwamba mtoto huyu wa kiume ametelekezwa kutokana na nyumba zao na hata pia katika jamii ya wanaume. Mwangi anasema inasikitisha kwamba majukumu ya wanaume yamechukuliwa na wanawake ambao wakati fulani hushindwa kuyatekeleza, hasa kuelekeza vijana ipasavyo.
Young men needs to be mentored. That is why we have a sponsor who is bringing this young man to protect him from evil and to protect him from messes that are going, because there is a lot of moral decay, there is a lot of problems, there is a lot of drug abuse, there is a lot of other things that can mislead these young men in the field.
We are challenging men to be there for the young boys because mentorship is very, very important in our life. And actually we say each and everyone need a mentor. And especially when it comes to issue of these young boys who are in the age of 12 to around 15, the people who are coming here for circumcision, they need a mentor. They need a mentor who can be able to guide them more so on issues of academic.
Wacha wanaume tusiachie vijana hao wale mentor wa kijiji, wacha tuwalete mahali wako na mentors ambao wako na ujuzi na wako na hiyo uwezo, kuliko naachia kijana pale mentor. Hiyo mzee ukienda pale kumpeleka anaitisha chupa kama sherehe ili kijana amegraduate. Saa hata ukiona umefanya hivyo.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nakamilisha taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Pretty Janet. Jioni njema.